من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu, mwalimu wetu, kipenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa kudra zake, hikma zake, neema zake amenikutanisha na ndugu zangu katika iman katika eneo hili la Kivule. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe kama alivyotukutanisha hapa katika pepo yake ya Firdaus.
Amin.
Ni neema kubwa kuona sura ngeni za ndugu zangu Waislamu ambazo inawezekana nisingeziona mpaka siku ya Kiyama, lakini Allah amekadiria kwamba nimekutana na ndugu zangu, wao wameniona na mimi nimewaona kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kila sekunde, kila dakika tuliokaa hapa iwe ni sababu ya kufutiwa madhambi yetu, iwe ni sababu ya kunyanyuliwa daraja, iwe ni sababu ya kuondolewa mazito ambayo tunayo katika maisha yetu.
Amin. Amin.
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kila aliyekuwa na matatizo Allah amfanyie wepesi katika matatizo yake.
Amin.
Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kila aliyekuwa mgonjwa, mwenye mgonjwa, Allah ampe shifaa na ampe shifaa mgonjwa wake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kila mwenye madeni Allah amlipie madeni yake. Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuzitengeneza familia zetu, nyumba zetu na watoto zetu. Ndugu zangu Waislamu, niwashukuru ndugu zetu waliotualika kuja hapa kwa shahada na kutuamini kwamba kuna kitu tunaweza tukafikisha kwa ndugu zetu Waislamu. Na mada ambayo nitaizungumza kama ilivyotajwa ni nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mazungumzo yetu mengi yatazungumzia ndani ya nyumba ya familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika nyinyi Waislamu mnacho kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kiigizo kilichokuwa chema, liman kana yarju llaha wal yawmal akhir, kwa yule ambaye anamtarajia kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yule ambaye anaamini kwamba kuna siku ya mwisho. Ndugu zangu, aya hii ni muhimu sana katika maisha tuliyokuwa nayo hivi sasa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiigizo chetu chema, na sifa hii aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanachuoni wanasema takriban hakupewa mtume yoyote mwingine zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila unachokihitaji katika maisha yako utakipata katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mitume wengine ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi kama Waislamu tunalazimishwa na imani yetu tuamini kwamba wale ni mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hatuwezi kupata viigizo vyema katika sekta zote za maisha kupitia kwa mitume hawa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mathalan, leo tunazungumzia maudhui inayohusiana na masuala ya ndoa. Sasa mimi kama Muislamu ambaye naamini kwamba Isa alayhi salam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nitapata kiigizo gani kwa Isa alayhi salam katika sehemu ya ndoa? Hakuoa, hakuishi na wake, hakuwa na mke, lakini kiigizo kizuri nitakipata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wanachuoni wakasema aya hii, laqad kana lakum fi rasulillahi, hakika nyinyi Waislamu mnacho kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam uswatun hasana, kiigizo kilikuwa chema, ni katika sekta zote za maisha.
Huwezi kuingia sekta yoyote ya maisha isipokuwa utamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sekta ile ni mfano bora. Ndugu zangu, tatizo kubwa ambalo sisi Waislamu tunalo ni kutotambua nafasi na manzila ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kutomweka Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele, tukamsoma tukamwelewa. Bila shaka matatizo mengi katika jamii yetu yangekuwa hayapo. Lakini bahati mbaya au bahati nzuri, wasiokuwa Waislamu wamemsoma sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nitatoa ushahidi mmoja tu wa mwandishi mmoja anaitwa Ramakrishna Rao, ni Muhindu Mbaniani, lakini ameandika kitabu kinachomzungumzia na amekipa jina The Prophet of Islam. Yeye sio Muislamu, mtume wa Waislamu. Kipengele kimoja ambacho amekiandika, hajawahi kusoma Quran, amesoma biography, historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kipengele kimoja akaandika akasema kwamba the personality of Muhammad, hii shakhsia ya huyu Muhammad ni ngumu sana kuikusanya yote kwa sababu ni kubwa sana. Nimemsoma Muhammad, anasema nimemkuta yuko Muhammad kama mtume wa Mwenyezi Mungu, nimemkuta yuko Muhammad kama jemedari wa kivita, nimemsoma nimemkuta Muhammad kama mfanyabiashara, nimemsoma nimemkuta Muhammad kama kiongozi wa dola, nimesoma nimemkuta Muhammad kama mwandishi, nimemsoma nimemkuta Muhammad kama reformer, yani wale ambao wanapigania haki za watu. Nimemsoma na nimemkuta Muhammad anapambania haki za watumwa. Nimemsoma nimemkuta Muhammad ndio mkombozi wa wanawake. Nimesoma nimemkuta Muhammad ni mtakatifu. Katika sekta zote hizo, anasema Ramakrishna Rao, Muhammad ni mfano bora wa maeneo hayo. Subhanallah. Huyu ni Mhindu, lakini amemsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam na anasema katika sekta zote ambazo amemsoma amekuta yeye ndio mfano bora katika sekta zile. Mimi na nyinyi ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wetu. Katika sekta ya masuala ya ndoa, maisha, yeye ndiyo mfano bora. Na kama tutaangalia nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka ndugu zangu, matatizo mengi ambayo tunayazungumzia yatakuwa tumeyafahamu na tumeona jinsi gani ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoyatatua. Tutamzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mume, kama baba, kama mwanafamilia, kwa mifano ambayo tutaitoa. Nikiri tu ndugu zangu kwamba mada ambayo tunaizungumzia inafanana na mashehe wote wanachota kwenye visima hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna mengi ambayo ameyazungumza ndugu yangu hapa Shekhe Abu Eid, na mimi naye nilikuwa nimeyaandaa. Kwa hiyo kutakuwa kuna aina fulani ya kujirudia, lakini si tatizo, bali itakuwa ni kujirudia kwa ajili ya kuyasisitiza zaidi katika maisha yetu. Ndugu zangu Waislamu, familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo familia bora kuishi katika mgongo wa ardhi. Na tunapoizungumzia familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaizungumzia familia bora ambayo pamoja na ubora wake, lakini ndani yake kulikuwa kuna matatizo, kulikuwa kuna shida, kulikuwa kuna maisha ya ndoa ambayo ni mfano katika maisha yetu tunayoishi, na huenda tukapata ruwaza kwamba yale ambayo yamejitokeza katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, yapo katika nyumba zetu? Matatizo yaliyojitokeza, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyatatua vipi na sisi tunayatatua vipi? Kwa hiyo ndio itakuwa maudhui yangu katika siku ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuambia wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya nisaa an-nabii, enyi wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lastunna ka ahadin minan nisai, nyinyi hamfanani na wanawake wote miongoni mwa wanawake. Inittaqaitunna fala takhda'na bilqawli, mtakapokuwa mmemcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi msirembeshe sauti zenu. Fayatma alladhi fi qalbihi marad, akaingiwa tamaa yule ambaye katika nafsi yake kuna maradhi. Wa qulna qawlan ma'rufa, na mnaposema semeni maneno yaliyokuwa mazuri. Shahid katika aya hii ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, enyi wake za Mtume, nyinyi si sawasawa na wanawake wengine. Maana yake nini? Ni mfano wa wanawake wa Kiislamu. Kwa hiyo wanawake wa Kiislamu wanatakiwa wachukue mafundisho yao katika wake za Mtume, waliishi vipi na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ametoka kuzungumza shekhe wetu hapa, familia zinapita katika hali mbaya sana, hali mbaya sana. Utafiti unaonyesha kukithiri kwa watoto wa mtaani, kukithiri kwa uhalifu katika jamii yetu, kukithiri kwa mmomonyoko wa maadili, kuongezeka kwa maradhi ya nafsi, stress, magonjwa ya moyo, watu kufikia kujiua, mashinikizo ya damu na kadhalika. Maradhi haya yote niliyoyazungumza, chanzo chake ni familia, yanatoka ndani ya familia zetu. Na tunapozungumza na wanafamilia, tunakusudia kuweza kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukarekebisha matatizo haya ambayo yapo katika jamii tulionayo hivi sasa. Ndugu zangu, familia ndio sehemu ambayo tunatakiwa tupate utulivu ndani ya familia hizo. Ndio sehemu ambayo tunatakiwa watoto wetu wapate malezi bora kutoka katika familia hizo. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an akasema, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, Allah amejalia kutoka katika nyumba zenu kuwa na utulivu au kupata utulivu. Allah amejalia kutoka katika nyumba zenu kuwepo na utulivu, utulivu ambao utaondosha matatizo haya yote tuliyoyazungumza. Kwa hiyo tunapoona kuna matatizo katika jamii, kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili, hii ina maana kwamba nyumba zetu zimeshindwa kufanya kazi inayotarajiwa. Na tunasema nyumba zetu, tunazungumzia ni baba, mama, mume, mke na watoto. Na tuliokusanyika hapa tumekusanyika kwa ajili ya kuyazungumzia hayo ambayo yatatusaidia kurekebisha matatizo haya ambayo jamii yetu hivi leo inakabiliana nayo. Ndugu zangu, swala la ndoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelinasibisha na yeye mwenyewe. Mara nyingi katika ndoa zetu aya hii husomwa sana. Mwenyezi Mungu anasema wa min ayatihi, katika alama za kufahamu uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa min ayatihi, katika alama za kumfahamu Mwenyezi Mungu na kufahamu uwezo wake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, ni pale Mwenyezi Mungu alipowaumbieni kutoka katika nafsi zenu wenza wenu. Kwa ajili ya nini? Litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu kutoka kwa huyo mwenza. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Mwenyezi Mungu akajalia baina yenu mawadda, mapenzi, wa rahma, na huruma. Inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hayo kuna alama za wazi wazi kwa watu ambao wana uwezo wa kufikiri. Ndugu zangu, aya hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miongoni mwa aya muhimu sana ambazo kila mwanafamilia anatakiwa zielewe. Kwanza, Mwenyezi Mungu amenasibisha swala la ndoa na kumtambua kwake. Na ukisoma aya za kabla ya hapo, Mwenyezi Mungu amezungumzia mbingu saba, amezungumzia ardhi, amezungumzia mbingu ambazo zimeumbwa bila nguzo, amezungumzia vitu vikubwa alivyoviumba ambavyo vinatufahamisha sisi uwepo wake. Halafu akaja akazungumzia wa min ayatihi, na vile vile katika kumtambua Mwenyezi Mungu ni kuwaumbieni wake zenu au swala zima la ndoa, kuonyesha ukubwa wa taasisi ya ndoa katika Uislamu. Lakini aya hii vile vile inatuonyesha nguzo tatu muhimu za ndoa. Ya kwanza, litaskunu ilaiha, nadhani bila shaka shekhe atakuwa ameizungumzia utulivu. Wajaala bainakum mawadda, nguzo ya pili mapenzi. Wa rahma, nguzo ya tatu ni kuhurumiana. Hizi ndizo nguzo ambazo zinasimamisha ndoa.
Na nguzo yoyote katika hii inapokosekana, ndiyo ndoa zetu zinayumba. Utulivu, mapenzi na huruma. Hizi ndio nguzo za ndoa, na wanandoa wanatakiwa wazielewe, na kila mmoja miongoni mwao aelewe kila hii nguzo inamaanisha nini katika kusimamisha ndoa. Ndoa ambayo inakosa utulivu ina dosari kubwa sana, na kwa kiwango kikubwa sana anayetakiwa kuleta utulivu katika ndoa ni mwanamke. Kwa hiyo ndoa ikikosa utulivu, mtuhumiwa nambari moja ni mwanamke, kwa sababu kwa mujibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba, yeye ndio anatakiwa alete utulivu katika nyumba yake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema litaskunu ilaiha, ili muweze kupata utulivu kutoka kwa huyo mwenza ambaye ni mwanamke. Sasa ukimwona mwanamume hana utulivu, anashinda kwenye alkasus na kwenye mabao, anarudi mpaka saa 4 ya usiku, mtuhumiwa namba moja ni mwanamke. Amefanya nyumba yake imekuwa ni jahannam kwa mumewe. Anafikiria arudi usiku amkute amelala, ndiyo salama yake, aingie kimya kimya, aingie naye chumbani alale, amke asubuhi asubuhi aondoke. Kwa sababu gani? Nyumba yake imekuwa ni jahannam kwake. Sasa kabla mke hajamtuhumu mumewe kwamba hakai nyumbani, hatulii, yupo kwenye vikao, kwenye maskani, kwenye alkasus, anatakiwa jiangalie yeye mwenyewe ametayarisha mazingira gani katika nyumba yake ya kumfanya mumewe awe na utulivu. Kwa hiyo swala la utulivu kwa kiwango kikubwa sana linamhusu mke zaidi linavyomuhusu mwanamume. Nguzo ya pili ya ndoa ni mawadda, mapenzi. Na lugha ya Kiarabu ni tajiri kuliko lugha ya Kiswahili. Kiarabu kuna mahaba na kuna mawadda, lakini Kiswahili tunasema yote ni mapenzi, lakini ni tofauti kabisa. Mahaba ni yale ambayo yanapatikana kabla watu hawajaoana, katika wakati wa uchumba, kilichokuvutia kwa mwenzako, urefu wake, figa yake, mwili wake, weupe wake, weusi wake, jinsi alivyo, hayo yote yanaitwa mahaba. Lakini mnapoingia katika maisha ya ndoa, ule uzuri wake, macho yake, urefu wake yanabadilika. Mkiendelea kupendana, yanatoka kwenye mahaba yanakuwa ni mawadda. Kwa hiyo ni mapenzi ya kina, kwa sababu yule ambaye ulikuwa ukimuona zamani, kama unaingia katika ndoa unafahamu so ulimpendea nini mke wako, atakupa sifa nyingi tu. Nilimpendea macho yake, pendea figa yake, nilimpendea hichi na hichi. Lakini mnapokuja kuingia katika ndoa sasa, yale macho ulikuwa umeyapenda, subhanallah, sasa hivi anakuwa ni kama balbu anapokuwa mkali, sio tena yale ya kurembua. Ile sauti ambayo ulikuwa ukiongea naye kwenye simu, yani akiongea na wewe mpaka usingizi unakuja, ile sauti sasa hivi imekuwa inatisha. Kwa sababu gani? Tamthilia imemalizika, mpo katika ndoa, mnalala chumba kimoja, kitanda kimoja, shuka moja, madhaifu yake yote yanadhihirika. Kabla ya ndoa kila mtu ana act, anajifanya yeye ni mzuri zaidi, anajifanya ana tabia nzuri zaidi, lakini unapoingia katika ndoa acting inamalizika, kila mtu anarudi katika tabia yake ya asili. Mkiweza kusurvive na mapenzi yakaendelea, ndio inaitwa mawadda. Ni mapenzi ya kina ambaye kila mtu anajua mwenzake ana tofauti, ana dosari, lakini anakubaliana na dosari zake kama mwanadamu na anazivumilia. Hii ndio inaitwa mawadda. Ni nguzo ya pili na ni muhimu sana katika nguzo za ndoa. Nguzo ya tatu ni rahma, ambayo wote wawili wanatakiwa muoneane huruma, hususan pale ambapo mmeshapata watoto, mmefikisha katika umri fulani, pale kinachoongoza katika zile ndoa sio mapenzi tena, bali ni kuoneana huruma. Kwa hizi ni nguzo tatu za ndoa ambazo ni muhimu sana sisi kama wanandoa kuzielewa. Ndugu zangu Waislamu, ndoa nyingi sana zimekumbwa na migogoro na zikafikia mpaka katika kubomoka, Ni kwa sababu ya kutozielewa hizi nguzo na nafasi yake katika maisha yetu ya kila siku. Sababu kubwa ambazo zinapelekea matatizo katika ndoa zetu, wanachuoni wetu wamezijaribu kuzitafiti kwa kina sana. Nitazitaja kwa haraka haraka. Sababu ya kwanza ni sisi kuwa mbali na dini yetu tukufu ya Uislamu. Tupo katika ndoa, lakini wallahi ndoa zetu tunaziendesha kwa mila na desturi ambazo tunazifahamu sisi wenyewe, si kwa mafundisho ya Uislamu. Na hiyo ni sababu kubwa kabisa ambayo inapelekea matatizo mengi katika ndoa. Maswali mengi ambayo yanatufikia sisi kama walinganiaji, walimu wa dini, saa ingine unaweza ukacheka kuona kwamba hata hili bado halijafahamika, hata hili. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu watu wanaingia katika ndoa, lakini subhanallah, wallahi hawana elimu ya msingi kabisa inayohusiana na masuala ya haki zao. Kuna swali limeulizwa hapa zuri sana kwamba shekhe, tufahamishe kwa mukhtasar, ni zipi haki za mke, ni zipi haki za mume. Haya ni mambo ya msingi ambayo yanatakiwa yapatikane na yafahamike kabla watu hawajaingia katika ndoa. Yataepusha na yatatoa katika matatizo makubwa sana familia zetu ambazo sasa hivi zinapatwa na matatizo hayo. Ndugu zangu, kutoelewa sheria ndiko kunakopelekea hata wazazi saa nyingine kuwaozesha watoto wao katika njia ambayo sio sahihi. Hii ni sababu ya pili. Matatizo mengi ambayo yanafika kwa viongozi wa dini, sababu yake kubwa ni watu kukosea kuchaguana. Na ndugu zangu, mimi mara nyingi nazungumza na vijana, sasa hivi nazungumza na wanandoa, lakini mara nyingi nazungumza na vijana wa vyuo. Tunawahamasisha sana kuhusiana na hii hatua muhimu sana katika maisha yao. Na kwa kuwa nazungumza na wanandoa sasa hivi, sitaki kuwarudisha nyuma kwamba tulikosea kuchaguana, la, sasa hivi tunataka turekebishe. Lakini nyinyi wanandoa na wazazi, mtakuja kuozesha vijana wenu, mtakuja kuozesha mabinti zenu, msije mkaingia katika makosa kama haya. Katika maisha ya mwanadamu, mwanadamu anapitia katika hatua tatu muhimu: kuzaliwa, kuoa na kufa. Hatua ya kuzaliwa hatuna khiari nayo, hatua ya kufa hatuna khiari nayo, zote ziko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hatua ya kuoa na kuolewa ipo katika khiari yetu, ni uchaguzi wetu, ni utashi wetu. Tusikosee katika hatua hii, na wengi miongoni mwa wanandoa huwa wanakosea hatua hii ambayo ni hatua muhimu katika maisha ya mwanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tunkahul mar'a li arba'in, kwa kawaida mwanamke huolewa kwa moja ya sifa nne. Kwanza, lihasabiha, kwa nasaba yake, walimaliha, kwa mali yake, walijamaliha, kwa uzuri wake, walidiniha, na kwa dini yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fadhfar bidhati din taribat yadak, mchague mwanamke mwenye dini, mikono yako itakuwa imeokoka.
Sasa mashine zimezima huko.
Sasa kosa la kuchaguana, tunachaguana kwa vigezo vingi tofauti kabisa.
Mashine zimezima, zimezima anasema.
Wanaume wengi, kwa mujibu wa utafiti ambao tumefanya katika semina mbalimbali, kwa kuwapa karatasi za dodoso zile za kutia tiki katika maeneo ulimchagua mke wako kwa kigezo gani, bila kutaja jina lako, wakikwambia taja jina ataogopa. Asilimia zaidi ya 85 wamewachagua kwa sababu ya uzuri na kwa sababu ya mali. Ameajiriwa bana, anafanya kazi TRA. Sawa eh? Lakini mimi nikishamuoa tena hakuna masuala ya shida ya riziki yani. Sababu ana kipato chake, yuko serikalini, nitapata na bima ya afya. Ataniweka na mimi picha yangu pale na mimi nitakuwa natibiwa. Ndio sababu za kuoa ambazo baadhi ya wanaume wamezitaja. Hiyo uzuri ndio wengi wameichukua. Uzuri, uzuri, uzuri. Asilimia zaidi ya 85. Sasa haya ni makosa. Asilimia ya dini ni ndogo sana. Hali kadhalika wanawake ni hivyo hivyo. Kipimo hicho kinakwenda kwa wanawake na wanaume. Kwa hiyo tunachaguana kimakosa, na mwisho wa siku mnakuja kuwatesa mashekhi na matatizo yenu. Mlikosea wenyewe, mlichaguana kwa utashi wenu, lakini mashekhi hawalali mpaka saa 5 ya usiku. Shekhi nakuomba nisaidie, shekhi nakuomba nisaidie. Usaidie nini wakati ulijiingiza mwenyewe?
Kwa hiyo ni muhimu sana hii hatua ikaangaliwa. Kama tuliikosea huko nyuma, ndio tunairekebisha sasa hivi, lakini tusije tukaikosea kwa watoto wetu kwa kuwaingiza katika watu ambao kusema kweli hawastahiki. Chanzo cha tatu cha matatizo ya ndoa ni kutofautiana kati ya mwanamme na mwanamke. Na hii nadhani Sheikh Muhammad ameizungumza vile vile, ameigusia katika mazungumzo yake. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, walaisa dhakaru kaluntha, na hata siku moja mwanamme si kama mwanamke, na kinyume chake ni sahihi, mwanamke si kama mwanamme. Ndoa nyingi zinaingia katika matatizo kwa kutoelewa nature ya mwanamke au mwanamme, na matatizo mengi ambayo yanafika kwetu kuyasikiliza, unakuta ni kutokuwa na ufahamu huo ambao tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala alikwisha uweka. Ndugu zangu, mwanamme na mwanamke wanatofautiana katika maeneo mengi sana. Tunatofautiana katika kufikiri, tunatofautiana katika tabia, tunatofautiana katika malezi tuliyolelewa, tunatofautiana kwa sababu ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuumba. Haya ndio maumbile yetu jinsi yalivyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake mashuhuri ameizungumzia, amesema stausu bin nisa, na wahusieni kuwafanyia wema wanawake. Fa innal mar'a khuliqat min dhil'in a'waj, kwa sababu mwanamke ameumbwa kutokana na ubavu uliopinda. Wa inna a'waju shay'in fi dhil'i a'la, na sehemu hiyo iliyopinda kwa mwanamke katika ubavu iko juu. Wanachuoni wanasema ni katika fikra zake, katika jinsi gani ya kufikiri, na hii sio aibu kwa mwanamke, bali ni ukamilifu wake. Fa in dhahabta tuqayyimu kasarta, ukitaka asipinde awe amenyooka kama unavyotaka wewe, utauvunja ubavu ule na utashindwa kufanya kazi inayotarajiwa. Ndugu zangu, haya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ina mafundisho makubwa sana kwetu sisi wanaume. Wanaume wengi huwa tunataka wake zetu wawe kama sisi. Kosa. Wewe hujaoa mwanamume ndugu yangu, umeoa mwanamke kiumbe aliyekuwa tofauti na wewe. Sasa ukiona yale maumbile yake, tabia zake, fikra zake zinatofautiana na unavyofikiri wewe, ujue huu ndio ukamilifu wake. Ndivyo Allah alivyomuumba hivyo. Lakini wanaume wengi tunaona kwamba yale ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia wanawake kuwa nayo ni kama mapungufu, tunataka wanawake wawe kama sisi. Sasa utakuwa umeoa mwanamke au umeoa mwanamume kama wewe? Mwanamke ni mwanamke, ana hisia zake, ana fikra zake. Naona katika. Niendelee Sheikh, sio unanisikia? Nadhani mtakuwa mnanisikia sauti yangu kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, hii tofauti iliyopo katika jinsia mbili imekuwa ni sababu moja ya matatizo makubwa sana katika maisha mazima ya ndoa. Wanawake Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba kwa ustadi wa hali ya juu. Na mimi huwa nasema mara nyingi, kama inajuzu kusema hivyo, kwamba kama wanaume tuliumbwa kwa siku mbili, basi wanawake waliumbwa kwa siku nne. Allah aliwaumba kwa ustadi wa juu kabisa wanawake. Kwa sababu gani? Amewajalia kuwa na vitu vingi ambavyo sisi hatuna kama wanaume. Wanawake wana hisia kali kuliko sisi, mpaka wanasema wana sixth sense. Yani wewe ukirudi nyumbani umefanya mambo yako nje huko, akikuangalia tu hivi, wallahi anakujua wewe hauko sawa. Sio rahisi kwa mwanamume kumjua mke wake katika hali kama hiyo. Anakufahamu kabisa hauko sawa. Wana sixth sense, wana hisia kali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala akawajalia katika nafsi zao. Wanawake wana uwezo wa kufikiri haraka kuliko ambavyo sisi tuna uwezo wa kufikiri haraka. Wanawake wana huruma zaidi ya sisi tulivyokuwa tuna huruma. Ziko zaidi, ziko juu maradufu ya kwetu sisi. Wanawake wana mapenzi makubwa kuliko mapenzi ambayo sisi tunayo. Wanawake wana wivu zaidi kuliko wivu waliokuwa nao wanaume.
Lakini wanawake ni walalamishi zaidi kuliko ulalamishi wetu. Wanawake wana vitimbi zaidi kuliko tulivyonavyo sisi. Lakini wanawake wana maneno, wazungumzaji kweli kweli yani, kuliko wanaume walivyo. Haya ndio maumbile yao, na hii ndio hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna mwanamke anaweza akapinga katika yale aliyozungumza, na watapata nafasi ya kuuliza. Uwezo wao wa kutumia akili saa nyingine umefunikwa na hisia zao kali, na hiyo sio udhaifu. Mwanamke anaweza kwenda sehemu akakuta wenzake wamekaa wanalia, naye akakaa akaanza kulia, alafu baadaye anasema mnalia nini? Sasa wangemuuliza leo ulikuwa unalilia nini? Maana umelia kama sisi hapa. Ni kwa nini? Hisia zile ziko kali. Lakini mwanamume akienda sehemu watu wanalia, sasa hapa kuna nini hapa? Hakuna msiba, basi fanyeni subra jamani, fanyeni subra. Sawa eh? Ni hisia na wala sio udhaifu. Sasa mwanamume anapoelewa kwamba mke wake hisia zake zipo karibu zaidi kuliko yeye, alafu akataka mke wake awe hana hisia hizo, anataka mke wake awe mwanamume. Hizo ni hisia ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezijaza ndani ya nafsi yake. Mwanamke ana huruma mpaka inafunika akili yake. Kisa kimoja, mtu na mke wake wamekaa wamepumzika, mbele ya nyumba yao kuna swimming pool. Mtoto wao mdogo ndio anajifundisha fundisha kucheza mpira. Mpira umekwenda kuingia kwenye swimming pool, bwawa la maji lile. Mtoto mdogo hawezi kuogelea. Unafikiria ni nani aliyotumbukia kwenda kumuokoa mtoto? Mwanamume alikwenda kufika karibu na pale akapiga stop, akaona mimi siwezi kuogelea. Lakini mke akufikiria anaweza kuogelea, siwezi kuogelea, akajikuta yuko kwenye swimming pool. Matokeo yake mtoto amekufa na mke amekufa. Mume alitumia akili, lakini mke kilichomfanya, mwanamke kilichomfanya akimbie ni huruma aliyokuwa naye kwa mtoto. Haya ni maumbile ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala akayaumba kwa mwanamke, ndio ukamilifu wake. Mama anaamka kumnyonyesha mtoto wake zaidi ya mara 12 usiku na kumbadilisha pampers. Mwanamume anaweza akahama chumba kwa kuona usumbufu unaojitokeza mule ndani, lakini bado mama huyu ana survive. Kwa nini? Allah amejalia huruma ipo ndani ya mwanamke. Haya ni maumbile ya mwanamke. Kwa hiyo mwanamume anatakiwa ayatambue maumbile ya mwanamke ili aweze kuishi naye na ajue kwamba huu sio udhaifu, huu ndio ukamilifu wake. Lakini ukitaka mwanamke awe na kama wewe kihisia, basi unakuwa unataka mke wako awe kama mwanamume. Ndugu zangu, wanawake kutokana na hisia hizo ni viumbe ambao wanahitaji kudekezwa zaidi na wanaume. Wanaume lazima tuelewe hichi kitu. Kumdekeza mke wako sio kwamba wewe ni dhaifu, la hasha, bali umeelewa hisia za mke wako na umeelewa maumbile yao jinsi yalivyo. Wanaume wengi wanaona kumdekeza mke wake ni kama udhaifu, ni kama kutawaliwa, ni kama maisha ya wazungu. La hasha, Uislamu umetufundisha, na nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tunaizungumza ndiyo ilikuwa mfano bora wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwadekeza wakeze. Tunahadithiwa na Amr ibn al-As radhiyallahu anhu, anasema siku moja alipewa cheo na Mtume sallallahu alaihi wasallam cha kuongoza jeshi, na akaona kwamba amepewa nafasi kubwa sana. Akasema sasa, yeye akawa nadhani katika nafsi yake kwamba yeye anapendwa zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko maswahaba wengine wote. Akangojea Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo kwenye kikao kama hichi, maswahaba wamejazana. Akaja akakaa mbele, akanyoosha mkono akamwambia, ya Rasulullah, man ahabbu nnas ilaik, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni katika watu mtu gani ambaye unampenda sana? Yeye akawa anafikiria ataambiwa anta ya Amru, Kupenda wewe, ndio fikra zake hizo, ili sasa apate kick kwa maswahaba kwamba tumeona Mtume ananipenda mimi. Subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Aisha, katika kadamnasi ya watu, Aisha akasema naam, aqsudu min arrijal, mimi nilikuwa nakusudia katika wanaume. Mtume akasema abuha baba yake, thumma man, thumma Umar, thumma man, thumma Uthman, thumma man, thumma Ali, thumma man. Akataja akasema, nisije nikawa mtu wa mwisho hapa, nikaamua ninyamaze. Ushahidi katika maneno haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatangaza mbele ya kadamnasi ya masahaba zake anampenda Aisha. Wanaume wangapi wana uwezo huo? Ndugu zangu, mimi nafanya semina nyingi sana, nyingi sana. Yaani ukiwauliza, tunauliza wanaume, mara ya mwisho kumwambia mke wako nakupenda ilikuwa lini? Anakaa nafikiri, wakati wa honeymoon ule wameoana, umeona, ndio mara ya mwisho. Neno zito kutoka katika midomo ya wanaume wengi ni kumwambia mke wako nakupenda. Tunaweza tukaona ni kitu kidogo, lakini ni kitu ambacho kinatengeneza faraka kubwa sana kwa wanawake. Wake zetu wanapenda kuthibitishiwa kwamba wanapendwa na wanaume zao. Yaani hawaonyeshi tu saa nyingine, lakini wallahi ukimwambia mke wako nakupenda, na hiyo kumwambia nakupenda kusiwe kuna ajenda nyingine unaitafuta. Yaani unamwambia hivi hivi yani. Sawa eh? Ukimwambia nakupenda lakini kuna vitu vingine unavitafuta, hiyo tena inakuwa ni kama rushwa fulani hivi. Haina ukweli. Yaani unamwambia hivi hivi kwamba nakupenda. Katika baadhi ya semina ambazo wanandoa walihudhuria, tuliomba wanaume waandikie wake zao message za kuambia kwamba nakupenda. Wote walikuwa katika semina ile. Na tukaomba wao wa kweli wakipata majibu waandike kwenye notebook vile stick note vidogo vile, wasiandike majina yao, alafu waende wakavibandike kwenye ubao ili tusijue siri zao za ndani. Majibu yalikuwa ya kuchekesha sana. Anambia mke wangu nakupenda. Anambia anasema baba fulani vipi mzima lakini wewe sema tunataka nini? Majibu ya kina mama, sema tu unataka nini? Hayo simu yako imeazimwa na mtu. Ni wewe lakini. Unaona? Mwingine anatoa vile vile vistiki vya kutoa macho vile. Unavijua? Vile vya kwenye WhatsApp. Kwamba ametoa macho hivi ameshangaa. Ndio wewe. Unaona? Kaambia kila mtu afanye hicho kitu, aandike abandike pale. Ambaye walisema na mimi nakupenda pia hawazidi hata watatu katika wanawake. Ni culture, ni utamaduni tulionao wa kuona aibu kuonyesha hisia zetu kwa wake zetu. Hii haitengenezi nyumba, zinaishi zinakuwa hazina mapenzi ndani ya nyumba. Kuna ukame wa mapenzi katika nyumba zetu. Maneno mazuri ya kupendezeshana hayapo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia mimi nampenda Aisha mbele ya kadamnasi ya watu, wala haoni aibu ya aina yoyote ile. Aisha anasimulia, anasema siku moja wamekuja vijana wa Kihabeshi kutoka Ethiopia, wanafanya sarakasi katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani ya msikiti, uwanja wa msikiti. Watu wakatoka kuangalia. Mimi nilikuwa mfupi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, unapenda kuona sarakasi? Napenda. Fikiria, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akambeba mke wake Bi Aisha radhiallahu anha mgongoni, hapo sio chumbani, nje, watu wamezunguka, yani watu wamejaa, kambeba mgongoni. Aisha anasema shavu langu na shavu la Mtume sallallahu alaihi wasallam limegusana, na mimi naangalia sarakasi kule. Kisha Mtume sallallahu muda mrefu amekaa, Mtume anamuuliza, ama shabi'ti, hujatosheka Aisha? Aisha anasema la, bado. Alafu anasema, anamalizia anasema liandhur manzilati indahu, ilikuwa anasema bado sijatosheka ili nione Mtume anavyonipenda, mume wangu anavyonipenda. Sio kwamba nimetosheka kweli, lakini nataka nibakie kwenye mgongo wake nione mapenzi ya. Sasa wake zetu wanatakiwa kudhihirishiwa mapenzi, wanatakiwa kudekezwa, wala sio aibu kufanya hivi. Wanaume wengi kusema kweli tunataka wanawake wawe kama sisi. Sisi hatujaumbiwa mapenzi.
Hatujaumbiwa vitu kama hivyo, lakini tunatakiwa na dini yetu tukufu ya Uislamu tuwafanyie wake zetu kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akimfanyia Bi Aisha radhiallahu anha. Ndugu zangu, Safia ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari zake kampa Safia farasi kwamba wanakwenda katika ile safari, lakini waliporudi mbele ya masahaba zake Safia akawa analia. Kaambia, ma yubkiki ya Safia, kitu gani kinachokuliza? Kaambia, ya Rasulullah, umenipa farasi hawezi kukimbia mzee. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa kilemba chake akaanza kumfuta machozi yake, na akaagiza farasi mwingine aletwe, na akapiga magoti Mtume sallallahu alaihi wasallam chini. Safia alikuwa mfupi, akamwambia panda kwenye mgongo wangu, panda kwenye farasi mpya. Fikiria Mtume anakanyagwa na mke wake mgongoni kumpandisha katika farasi, kwa sababu mwanamke analia, kwa nini amepewa farasi ambaye hakimbii? Ni kudekezwa kwa hali ya juu ambacho mimi na wewe leo tukifanya tutasemwa mtaa mzima. Umepewa madudu, si umepewa nini, si lakini mapenzi ambayo tunatakiwa tuyadhihirishe kwa wake zetu. Leo tunaona wazungu ni kama ni magentleman, anapomfungulia mke wake mlango wa gari akafunga. Ndio wanasema kwamba ukiona mwanamume anamfungulia mke wake mlango wa gari, basi kimoja kati ya vile ni kipya. Ima mke mpya au gari mpya. Anaogopa ataibamiza. Mashehe wengine wanasema hivyo. Lakini ukweli kumfungulia mke wako mlango wa gari ni kitu kidogo sana. Angalia, Mtume amepiga magoti, alikuwa anaweza kumbeba, lakini anamwambia Safia, kanyaga mgongo wangu, panda juu ya farasi. Kudhihirisha mapenzi kwa wake zake. Ndugu zangu wanandoa, Bi Aisha radhiallahu anha anatusimulia, hii inaweza ikawa ngumu kidogo. Anasema Bi Aisha radhiallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ananinyang'anya tonge. Yaani mimi napokula kipande cha nyama, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ananinyang'anya, anakula katika ile ile sehemu ambayo mimi nimeitafuna. Nilipokuwa nakunywa kinywaji, Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukua kile kikombe anageuza katika sehemu ile ile ambayo mdomo wangu umegusa, na yeye ananywa sehemu ile ile. Lakini wakati mwingine ilikuwa inabakia finyango moja ya nyama, kila mtu anaiangalia na anasema mimi naichukua ile finyango ya nyama naiweka katika mdomo wangu, halafu namwambia unataka nyama? Hii hapa. Sasa fikiria Mtume sallallahu alaihi wasallam naye anapeleka mdomo katika mdomo wa Bi Aisha, halafu wote wawili wanaikata ile nyama. Haya ni mapenzi ya aina gani ndugu zangu ambaye yalikuwa yanadhihirishwa katika nyumba hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Leo sisi tunaishi maisha gani na wake zetu? Wallahi wanaume hawako tayari hata kufuatana na wake zao barabarani hivi. Kuna msiba umetokea nyumba ya tano sio ya sita kule, baba fulani kuna msiba, unakumbuka tuondoke basi, tangulia, sisi tunakuja sisi, tangulia. Kwa nini hataki kuonana kufuatana na mke wake barabarani? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anashikana mkono na Aisha katika mji wa Madina barabarani. Aisha anasimulia, nilikuwa natoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumeshikana mkono na tunahadithiana hadithi katika barabara za mji wa Madina. Leo sisi tunashindwa kudhihirisha vitu kama hivyo. Sio vitu vidogo, ni vitu ambavyo havijengi mapenzi katika nyumba zetu, bali zinakausha mapenzi. Na matatizo mengi yanajitokeza ni kwa sababu nyumba zetu zina ukame mkubwa wa mapenzi. Sasa hivi ni vitu ambavyo tunatakiwa tuvirekebishe. Ndugu zangu, madhaifu yamezungumziwa na shekhe aliyotangulia. Wanawake ni viumbe ambao wana wivu zaidi kuliko wanaume kwa kiwango kikubwa sana. Na shekhe akazungumzia kuhusiana na swala la aibu na shaka, amefafanua vizuri sana, mashallah, jazakallahu khairan. Lakini wivu ni kitu cha kimaumbile na kinasababisha matatizo mengi sana katika ndoa zetu. Wanaume hawataki wake zao wawaonee wivu, na wakiwaonea wivu wanahisi kwamba kuonewa kwao wivu ni dosari na udhaifu kwa wake zao. Sio kweli. Wivu uliopitiliza ndio utakiwi, lakini wivu ni dalili ya mapenzi, dalili ya kuonyesha kwamba kuna mtu anakujali na anakuthamini. Na hii ilitokea katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bi Aisha radhiallahu anha anasimulia, hasa ilipokuwa siku yangu mimi ya zamu yangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja kwangu akaingia usiku na mimi nikajifanya nimelala. Ndio tukasema wana vitimbi kuliko vyetu. Nikajifanya nimelala. Nazungumzia Bi Aisha. Niangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam atafanya nini. Na Mtume akaingia kimya kimya, akavua viatu vyake, akavua kilemba chake, akajiegemeza kama kulala. Na mimi najifanya nimelala. Lakini ghafla akaamka taratibu, asiniguse. Akatoka kimya kimya, akafungua pazia, akatoka nje. Sema nikajua anakwenda kwa wake wengine, sawa eh? Ni wivu. Huyu anayemshakia ni nani jamani? Ni Mtume wa Mwenyezi Mungu. Yeye ndo anasimamia sheria, anasimamia haki, ndio kiigizo chema, lakini mwanamke ni mwanamke. Nikajua saizi anaenda wapi. Nikaamka, nikaanza kumfuata nyuma. Nikaenda naye mpaka akafika katika makaburi ya Al-Baqi. Akanyanyua mikono yake juu, akaanza kuomba dua. Lakini ghafla akamaliza, akageuka. Alipogeuka mimi nikaanza kukimbia, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kunifukuza. Usiku nikaingia haraka haraka ndani, nikajifunika shuka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akaingia, kitu cha kwanza alichofanya akanigusa kwenye kifua chake, akakuta mapigo ya moyo ya mtu alokimbia. Akamwambia, vipi, mbona unapumua hivyo? Mbona mapigo ya moyo yanakwenda kasi? Akashindwa kujibu. Anasema akanipiga kwa mkono wake, pigo ambalo liliniumiza kidogo, na akamwambia, ulidhani kwamba Mtume wa Mwenyezi Mungu atakudhulumu? Bali alinijia Jibril alayhi salam, na mimi sikupenda kukuamsha wala kukujulisha kwa sababu utapata wasiwasi. Niende nikawaombee dua Ahlul Baqi, masahaba waliozikwa katika kaburi la Al-Baqi. Bi Aisha radhiallahu anha alivyoona amekosea na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama vile amekasirika, akabadilisha ajenda. Na hii wanawake wetu wengi wanayo, ni ufundi mkubwa katika uzungumzaji. Akamwambia, ya Rasulullah, dua gani ambayo umefundishwa ya kuwaombea waliokufa? Anamtoa kwenye track kabisa. Na kweli Mtume akatoka akamwambia, amenifundisha dua, ameniambia hivi, ameniambia hivi, ameniambia hivi. Story ikawa imekwisha. Lakini shahidi katika maelezo haya ni Bi Aisha kuwa na wivu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda wapi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kukerekwa na lile jambo kiasi cha kwamba kumpiga katika kifua chake mpaka Bi Aisha sasa nilisikia maumivu kidogo. Kwa nini alivyonigusa katika kifua kwa nguvu? Mtume sallallahu alaihi wasallam alitambua kwamba mke wake ana wivu na wake zake wana wivu, na Bi Aisha radhiallahu anha alikuwa na wivu mkubwa sana, lakini haikuwa ni dosari kubwa kwake, bali alikuwa anajua kwamba hii ni tabia ya wanawake. Leo ndugu zangu, kesi nyingi zinazotufikia sisi za wanaume ambao wametengana na wake zao, wamewapa talaka. Sababu nini? Simu yangu ya mkononi kapata wapi? Sijui password yangu, unaona, kasoma message zangu zote. Sasa kweli sio vizuri, lakini ndio tabia yake ya wivu. Hauko mwazi labda na yeye. Sasa hiyo sio sababu ya kuachana, ni sababu ya kuweka mambo sawa na kuelewa mipaka jinsi ilivyo. Kwa swala la wivu katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam lilikuwepo. Ndugu zangu Waislamu, jambo jingine ambalo ningependa kuligusia katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii dua tutafundishana baadaye inshallah, ni ukali wa maneno. Ukali wa maneno. Wanaume tujaribu kuvumilia pale ambapo wake zetu wanakuwa wamekasirika. Mwanamke ana tabia ya kuhifadhi kero ndogo ndogo katika nafsi yake, kitu ambacho kweli sio sahihi kwenu wanawake. Na siku ambayo inakuja kutoka, inatoka nzima nzima. Hii inapelekea katika kuyumbisha ndoa nyingi sana. Kero za kila siku ambazo zinajitokeza kati ya mume na mke zinatakiwa zijadiliwe siku ile ile. Mwanamke kuna jambo limemkera, kuna neno baya limetoka, zungumza na mume wako, mweleze kwamba maneno haya mimi siyapendi.
ili aelewe kitu gani unachokipenda, kitu gani hukipendi. Lakini ikifikia sehemu kama huzungumzi, siku utapokuja kukasirika, kusema kweli, kukasirika kwako kutakufanya utoe vitu vingi na uonekane kwamba umemkosea mume wako makosa makubwa, wakati kweli wewe ndio umekosewa, lakini unakosa haki yako. Kwa sababu gani? Umezungumza wakati ghair muwafaq au ghair munasib, usiokuwa unafaa. Matatizo ya maneno baina ya mume na mke yalitokea katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amepishana na mke wake Bi Aisha radhiallahu anha. Kubishana kukubwa sana mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hili jambo linahitaji kupatikana mtu wa tatu. Aisha, ungependa nani aingilie kati katika tatizo letu? Aisha akasema baba yangu Mzee Abubakar. Kaitwa Mzee Abubakar, kaja kamwambia, tumekuita hapa, mimi na Aisha tumetofautiana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nianze mimi au utazungumza wewe Aisha? Nani aanze? Aisha akasema, anza wewe, lakini sema haki. Subhanallah. Haya maneno tunaweza tukaona madogo, lakini anaambiwa maneno hayo ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama Mtume hatosema haki, nani atakayesema haki? Kama Mtume sallallahu alaihi wasallam hatosema haki, nani atakayesema haki? Hatutakiwi tuwe na shaka katika kauli yake, lakini huyu ni mume na mke, maisha yao ya ndoa. Abubakar ikamshinda ile. Abubakar anaitwa Abubakar ni Siddiq, amemsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo mazito ambayo hayaingia akilini, kama safari ya Isra na Mi'raj. Sasa maadamu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kweli ameenda, hata kama amesema ameenda mbinguni, ameenda, akaitwa Siddiq. Leo mke wake anamwambia mumewe ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, anza wewe, lakini sema kweli. Ilimshinda Abubakar, na badala yake akaanza kumzaba vibao binti yake mbele ya mume wake. Aisha akakimbilia nyuma ya mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamshika mgongoni. Mtume akakasirika, akamwambia Abubakar, tumekuleta hapo utusikilize, sio umpige mke wangu, ondoka zako. Abubakar anaondoka, Mtume Bi Aisha radhiallahu anha anatoka mgongoni tena anakimbilia kule kule. Ugomvi unaendelea pale pale. Bakari kaondoka zake. Wakayazungumza, wakayamaliza, wakaelewana, wakamuita Anas ibn Malik atuletee zabibu tuje tufurahie mazungumzo yetu yaliyomalizika hapa. Lakini Abubakar akaona kama vile amemuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema arudi. Anarudi anakuta watu wanacheka, wanakula zabibu. Akashangaa akasema, jamani, kwa nini msinishirikishe kwenye furaha yenu kama mlivyonishirikisha kwenye magomvi yenu? Mnakula zabibu peke yenu. Na yeye akakaa akaanza kula zabibu. Shahidi katika mazungumzo ni maneno ya Bi Aisha radhiallahu anha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibn Hajar anasimulia, anasema bwana mmoja alipewa maneno, yani alipewa vidonge vyake na mke wake, yani vikali kweli kweli. Umar akasema hii hapana, hii haiwezi kupita hivi hivi. Wakati huo alikuwa Amiri al-Mu'minin na Umar ibn al-Khattab. Akasema mpaka niende kwa Amiri al-Mu'minin, maneno haya hayawezi kupita hivi hivi. Akaenda kwa Umar ibn al-Khattab. Kabla hajagonga mlango, anamsikia mke wa Umar ibn al-Khattab amemkalisha Umar ibn al-Khattab chini, na yeye anapewa vidonge vyake tena vikali kuliko alivyopewa na mke wake nyumbani kule. Sema huyu ndo nimekuja kumshtakia mke wangu huyu ambaye amekalishwa chini, huyu atanisaidia nini? Akawa anaondoka, lakini bahati Umar akamuona, akamwita akamwambia, ya hadha taal, mbona unaondoka? Akasema idha kana hadha hal amiri almu'minin fa kaifa hali. Sawa eh? Sasa Umar alipomuita akamuuliza akamwambia, ma hajatuka ya akhi, ulikuwa una shida gani? Faqala ya amira almu'minin, ewe amiri almu'minin, jitu ashku ilaika khulqu zawjati, nimekuja kukushtakia tabia ya mke wangu, wastitalatiha alayya, na ulimi wake mrefu kwangu mimi. Fasami'tu zawjatuka kadhalik, nikamsikia mke wako akikupa maneno kama hayo hayo, kaona bora nirudi.
Idha kana hadha hala amiri almu'minin, ikiwa hii ndio hali ya kiongozi wetu na mke wake pamoja na mke wake, fakaifa hali, itakuwaje hali yangu mimi? Haya maneno Umar aliyozungumza muhimu sana. Faqala lahu Umar, Umar akamwambia yule mtu, innama tahammaltuha, nimemvumilia mke wangu, lihuquqi laha alayya, mke wangu ana haki nyingi sana kwangu mimi. Innaha tabakhatun li ta'ami, huyu ndio ananipikia chakula changu. Khabazatu li khubzi, ndio ananiokea mkate wangu. Ghasalatu li thiyabi, ndio ananifulia nguo zangu. Radha'atun liwaladi, ndio anayemnyonyesha mtoto wangu. Walaisa dhalika biwajibin alaiha, na anafanya yote hayo na sio wajibu kwake kuyafanya, angeweza kukataa kuyafanya, lakini anafanya kwa ajili ya mapenzi aliyonayo kwangu mimi. Wayaskunu qalbi biha anil haram, lakini kupitia kwa mke huyu moyo wangu hautamani tena kuingia katika haramu nyingine ya aina yoyote. Fa ana atahammaluha lidhalik, mimi namvumilia mke wangu kwa ajili ya hivi. Sasa huyu ni Amiri al-Mu'minin, sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tunashindwa vipi kutahammal kauli ndogo tu ambazo tunapewa na wake zetu? Unachukulia rijal qawamuna ala nisa, talaka inatoka haraka haraka, rudi kwenu, sijui fanya nini. Hayo sio mafundisho. Mafundisho mwanamme anatakiwa awe na uwezo wa kutahammal yale ambayo yanatokana na mwanamke na uwezo wa kutoa maamuzi yaliyokuwa sahihi. Lakini kusema kweli, wanaume wengi tunataka wake zetu wawe kama wanaume. Namalizia mada yangu kwa kisa cha mwisho. Ndugu zangu wanandoa, swala kubwa ambalo linatatiza masuala ya ndoa ni masuala ya kiuchumi vile vile, matumizi. Na wanaume wengi hivi sasa haya masuhulia tunayakimbia. Tuna vielezo vingi sana, vigezo vingi sana. Bwana kuna vikoba siku hizi wanakopeshwa kina mama tu. Kwa hiyo na wenyewe wabebe majukumu ya nyumbani bwana. Sasa kama mimi nalipa umeme, yeye alipe maji. Kama mimi namlipia binti yangu karo ya shule, yeye amlipie kijana wa kiume. Mimi nikinunua nguo zaidi Alfitri, yeye anunue nguo zaidi Al-Adha. Nani kakwambia haya maneno? Tunakimbia masuhulia yetu kwa sababu za kiuchumi na kuona kwamba pato analopata mwanamke ni vizuri lisaidie, lakini lisaidie katika zile nguzo tulizozungumza, rahma, kwamba mwanamke akuonee huruma, mume wangu anahangaika na mimi nina kipato, nimsaidie, lakini si kugawa kama ambavyo tunafanya hivi sasa. Haya matatizo ndugu zangu yalitokea katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anahadithia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, anasema mimi na jirani yangu, Umar alikuwa na shamba nje ya mji wa Madina, tulikuwa tunapokezana siku nakwenda mimi kusikiliza darasa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu jirani yangu ananiangalia shamba langu na mifugo yangu, na siku inayofuata anakwenda yeye ili akija nihadithie Mtume kasema nini, kuna aya gani zimeshuka, hivyo hivyo. Sasa siku moja amenijia jirani yangu akanambia, ya Umar, tumeangamia. Shtuka sana. Nini, tumevamiwa na jeshi? Sema hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapa talaka wake zake wote. Subhanallah, mama wa Kiislamu. Umar akashtuka, wake zake wote, manake na binti yake humo ndani Hafsa, wote wameachika. Umar akaanza na kuomba, hebu bakia hapa mimi niwahi. Kweli karudi, kakuta maswahaba wamejazana katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kaingia katika vyumba vya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kakutana na kwanza na kafika kwa Umu Salama, nini kimetokea? Umu Salama akamwambia haikuhusu. Haikuhusu. Nataka kujua. Akamwambia haikuhusu. Wewe Umar umezoea kuingilia ingilia mambo. Haikuhusu. Nataka nimuone Hafsa. Kaenda mpaka kwa Hafsa. Mmemfanya nini Mtume? Je, amewaacha? Sasa hatujui. Yuko wapi? Akamwambia amejifungia kwenye chumba kimoja. Anakwenda kwenye kile chumba, anamkuta kuna mlinzi yuko pale. Kijana mmoja wa Kiethiopia, Kihabashi. Nataka kuniambia la, hauruhusiwi kuingia. Mwambie Umar niko nje. Kaingia ndani, karudi, kaambia huruhusiwi kuingia. Kaondoka zake. Fikiria, mtu wake wa karibu kabisa. Karudi mara ya pili, huruhusiwi kuingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatenga wake zake siku 29.
Siku 29. Yani hawaoni, hawafanyi kitu chochote. Siku 29. Hawajijui wameachika, wako katika ndoa, siku 29 za majonzi katika mji wa Madina. Sababu yake ni nini? Nafaka. Watu wamepita kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, watu wengi katika majumba yetu wanapita watu wa aina nyingi sana. Sasa ingine unakwenda zako kazini, ukirudi unakuta mke wako kanuna. Wewe ulizia tu alipita nani hapa, nani nani, utajua katika watatu waliopita kuna mmoja akaleta kitu hapa. Tunapita nyumbani kwako, mama fulani, lakini wewe mvumilivu. Hey, hey. Yaani katika wavumilivu wewe ndio wa kwanza. Mwenyezi Mungu akuzidishie. Anajifanya kana kuombea dua nani, kumbe anapachika vitu vyake pale. Yaani mpaka leo bado ile TV ile yenye kitumbo nyuma bado mnaendelea nayo. Hizi zimesaulika kabisa, hizi zinauzwa kule kwenye vyuma chakavu kule. Ma flat screen yale yote yale. Mungu akuzidishie subra. Shaondoka tu pale. Subhanallah. Unarudi nyumbani, yule uliyomwacha sio yule. Jazakumullah khair. Sio yule. Kapita mtu, kaacha maelezo, kaacha maneno. Watu wamepita katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahu alam, tunawahesabia kwamba walipita kwa nia nzuri ya mapenzi makubwa waliokuwa nayo. Kaambia, jamani, nyinyi wake za Mtume bado mnachota maji, bado mnafua, bado mnasaga sijui ngano kwa kutumia mawe. Wake wa wafalme kule Kisra na Kaisar na nini, yani wale wakitembea gauni zao zinabebwa huku nyuma na wasichana wa kazi. Wanafanyiwa kila kitu, wanafuliwa, wanafanywa kila kitu mpaka wale wanakandwa. Wale wanasikiliza, hawa wake wa wafalme huko, nyinyi wake wa kiumbe bora kabisa Mwenyezi Mungu, mwambieni mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam aweke wafanyakazi wawasaidie kazi. Wale wakakaa wanawake, fikiria wanawake karibu 8 kewenza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kawaida yao huwa hawaelewani, na wivu uliokuwa baina yao ni mkubwa, sio chuki, wivu. Aisha radhiallahu anha na Hafsa radhiallahu anha, huyu ni binti wa Abubakar na huyu ni binti wa Umar, walikuwa marafiki na walikuwa na njama moja dhidi ya wenzao. Mwanamke mkubwa anayejielewa ni Mama Umu Salama, lakini hawa wawili walikuwa sababu kubwa ya matatizo ambayo yanajitokeza katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia inatoka kwa Aisha, inatoka kwa Hafsa. Hawaelewani, wamefanyiana vitu vingi hapa katikati, mpaka wamesababisha Qur'an imeshuka, mpaka imesababisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ameharamisha halali. Kisa mnakifahamu, kuonyesha yaliyokuwa baina yao, na ni mafundisho vile vile kwa kina mama. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tarudi kwenye hichi kisa cha nafaka kidogo baadaye. Alikuwa na tabia, na ndio uadilifu kwa mtu ambaye ameoa mke zaidi ya mmoja. Sio unakwenda zamu ya kule unakaa siku 4. Hao wengine ni kwenye message tu, vipi hali zenu, wazima, hamjambo? La, kila siku lazima wapitie kila siku. Ndio gharama hizo. Umeamua kuoa mke zaidi ya mmoja. Mmoja anakaa huku, anaitwaje hapa Sheikh? Kivule. Sawa, mwingine anakaa Mbezi. Mwingine Chanika kule. Sema bwana usafiri, unajua mimi nitakuja tu. Nenda kasalimie. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na zamu, lakini alikuwa anapita nyumba za wake zake wote kuwasalimia. Kaifukum, hali zenu vipi? Ni anapita anapita na anakwenda katika nyumba anamalizia. Ni sunna hiyo. Mbona tunakumbuka sunna za kuongeza tu, hizi tuzikumbuki hizi. Zote tunazisahau, yani zote zile tunazisahau, lakini ya mathna mashaallah, yani tuko nayo vizuri kweli hiyo. Lakini ziko nyingi ambazo tumeziacha, ikiwemo hii ya mtu ambaye ana mathna ahakikishe kwamba familia yake anaitembelea, anaijulia hali takriban kila siku. Ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akifika katika zile nyumba anasalimia kidogo tu, lakini alikuwa anakaa sana kwa Zainab binti Jahsh. Akiingia anakaa dakika 15, dakika 20, dakika 30, Na wanawake nilivyosema wana hisia kali sana. Hivi hizi dakika tano tano hizi mbona pale dakika 30? Hafsa na Aisha, kuna nini? Wakachunguza, kumbe kule ndani anakutana na uchawi halali, sio uchawi haramu, yani uchawi halali. Sawa, eh? Ni tactic alizokuwa nazo huyu mwanamke anaitwa Zainab binti Jahsh. Alimsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam akagundua mume wake anapenda asali. Kwa hiyo akifika, salamu alaikum, tafadhal tafadhal, karibu mume wangu, nikuwekea asali kidogo hapa. Ah, mashallah, namwekea na kiti anakaa. Na story nzuri nzuri na nini na nini. Mtume anajisahau dakika 5, dakika 10, dakika 15, dakika 20. Kiingia kwa wake wengine, vipi jamani, pazuri? Ah, hamna wasiwasi, wazuri, alhamdulillah. Anapita anaondoka zake. Kina Aisha na Hafsa wakachunguza, wakagundua ni asali. Sasa tukimwekea na sisi asali, atakula tu asali nyumba zote, atakuwa shiba kule. Tufanye nini sasa? Wakaweka hila mbaya kwelikweli. Mtume ametoka sallallahu alaihi wasallam kwa Zainab, anaingia kwa Hafsa, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Akafunga pua Hafsa. Umekula nini? Hebu kaa mbali na mimi, umekula nini? Akamwambia sijakula kitu. Kawa shindwa kutoa siri ya kule sasa. Kuna kitu umekula. Na sasa hapana. Kwa nini sasa mdomo wako unanuka? Sasa basi kheri inshallah, anapita. Anafika kwa Aisha, same story. Kaa huko huko, umekula nini? Mdomo unanuka. Na Mtume alikuwa hapendi harufu mbaya. Akatoka zake. Sasa kuona ameambiwa mpaka na Aisha, akasema kuanzia leo asali kwangu ni haramu. Fikiria waliomsababishia Mtume sallallahu alaihi wasallam afikie katika kutoa tamko hili ni wanawake na hila zao na ni wivu wao. Na Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya, ya ayuha nabii lima tuharrimu ma ahalla Allahu lak tabtaghi mardhati azwajik, ewe Mtume, kwa nini unaharamisha jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekuhalalishia, unatafuta radhi za wake zako katika hilo? Maneno mazito anaambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya wanawake wawili. Baadhi ya wanachuoni wanasema hii ndio ilipelekea sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpa Hafsa talaka. Baadhi ya wanachuoni wanasema Hafsa pamoja na wivu, lakini alikuwa na ukali wa baba yake. Umar ni mkali, Hafsa alikuwa mkali. Lakini subhanallah, ni Mwenyezi Mungu ndiye alomtuma Jibril kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambie Muhammad amrejee Hafsa. Kwa nini? Innaha sawama wa qawama, kwa sababu Hafsa anafunga sunna zote na anasimama usiku kuswali. Ndoa imeokolewa na Mwenyezi Mungu kwa sababu ya sifa mbili: kufunga funga za sunna na kusimama kisimamo cha usiku na kuswali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hana budi isipokuwa kumrejea mke wake Hafsa, ambaye Umar ilikuwa inamuumiza sana kujua udhaifu wa binti yake, na hataki Mtume sallallahu alaihi wasallam muache, itakuwa ni aibu katika mji wa Madina. Mtume akamrejea. Hawa wanawake walikuwa na wivu aina hii, waliovunjiana sahani. Umu Salama, Bi Aisha radhiallahu anha yuko na nyumbani kwake kuna wageni na Mtume yupo na wageni. Bi Aisha binti mdogo, masuala ya mapishi mapishi na nini na nini na nini sio sana. Umu Salama ni mama mzoefu, mpishi mzuri kweli kweli, kwa nia nzuri kabisa. Akasema Mtume ana wageni, akapika vya kupika na sahani yake nzuri, akamtuma kijana wa kazi, peleka. Ile chakula kinapokelewa tu, Aisha anatokea anasema kimetoka wapi? Sasa kitoka kwa mama Umu Salama. Akachukua akaibamiza na sahani yake chini, mbele ya wageni, mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Gharat ummukum, gharat ummukum. Jamani, mama yenu amepatwa na wivu, mama yenu amepatwa na wivu. Akaenda kwenye sehemu ya sahani za Bi Aisha, akachukua sahani nyingine mpya, akamwambia mrudishie Umu Salama hii sahani yake. Si umevunja sahani ya mwenzako? Lakini hakukutokea talaka wala ugomvi. Hoja ilikuwa ni ghira baina ya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambalo ni jambo la Kawaida. Sisi tunaweza kuona amevuka mipaka, na huyu anayefanyiwa hivi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele ya wageni. Wewe una wageni wako tu, mke wako akikufanyia kitu kidogo tu pale, zogo aliishi, umenidhalilisha, walikuja marafiki zangu hapa, maana yake nini kununa nuna, sio na hivi na hivi na hivi. Shekhe, huyu ni mwanamke, sawa, ni mwanamke, wewe unatakiwa ujue hivyo vitu, mbembeleze baadaye. Lakini wewe ni unachukulia serious maneno hivi sijui na nini, umezidi sana, heshima yako imepungua, sijui na hivi. Sasa unataka huyu awe mwanamume, huyu mwanamke. Sisi tumeelewana ndugu zangu. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na familia yake wanatufundisha. Tunarudi, hawa walikuwa na wivu aina hii, wamekuwa kitu kimoja kwenye matumizi, wamesahau tofauti zao zote, wameweka pembeni, wakakaa wanaongozwa na kina Umu Salama. Anaambia jamani, hebu tushirikiane hapa. Mtume anaweza kutuwekea wafanyakazi, sisi hapa inapita saa nyingine mwezi mzima kuja kokwa moto katika nyumba za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunaishia maji na tende. Wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam tunakwenda kuchota maji visimani, tunafua, matumizi madogo, yani hayatoshelezi. Akija Mtume lazima tumwambie haya maneno. Wote wakakubaliana. Kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja kwa mara ya kwanza, anakuta wote wamekaa pamoja. Vipi tena? Sasa kidogo kuna kikao. Haya. Ehe. Hajulikani alikuwa akizungumza ni nani. Lakini wakaleta maombi yao kwamba tumekaa tumeona inabidi tuongezee nafaka, hali mbaya. Sisi ni wake zako na wewe mtume wa Mwenyezi Mungu, tunataka tuishi kama wake za mtume. Tumesikia huko wake za wafalme wanawafanya kazi, wana watu wa kuwafulia, sijui wana vitu hivi, wana hivi. Subhanallah, yale maneno yalikuwa yakimuingia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama misumari ya moto. Kwa sababu gani? Hawa wanaozungumza hivi ndio wale walioambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya nisa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi sio kama wanawake wengine, nyinyi ni wanawake wa mfano. Wanawake wengine wanatakiwa wachukue mfano kutoka kwenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona la, hii imevuka daraja, akawasikiliza na akaondoka bila kutamka jambo lolote, na akaenda akaingia kwenye chumba kama store, na akamwambia mtu yoyote asiingie humu ndani, yeyote bila idhini yangu. Ndio ikaenea taarifa kwamba Mtume kawaacha wake zake, na ni siku 29 za huzuni katika mji wa Madina kwa sababu ya jambo hilo. Mpaka siku ya 29 Mwenyezi Mungu anateremsha Qur'an inayosomwa mpaka siku ya Kiyama. Ya ayuhan nabii, ewe Mtume, qul li azwajik, waambie wake zako, in kuntunna turidna alhayata dunya, kama mnataka maisha ya dunia, wazinataha, na mapambo yake, fataalaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila, njooni niwape talaka zenu, tuachane kwa wema. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasula wa dara al-akhirah, lakini kama mnamtaka Mwenyezi Mungu na mtume wake na siku ya Kiyama, fa inna Allaha, kwani hakika Mwenyezi Mungu aadda lilmuhsinati minkunna, amewaandalia wenye kufanya wema miongoni mwenu ajran adhima, malipo makubwa kabisa. Baada ya kuambia hayo, akaenda akajitenga pembeni, akawasomea hiyo aya. Wanawake wamekaa taban, watu wa sira wanasema wakati Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam anawasomea aya hizi, wote walikuwa wakilia, wote walielewa kwamba wamefanya kosa kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa kwanza kumfuata alikuwa ni Aisha radhiallahu anha. Kaambia, ya Rasulullah, niombee kwa Mwenyezi Mungu msamaha, mimi binti mdogo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Aisha, istashiri abaki.
Taka ushauri kwa baba yako katika haya niliyozungumza, na akupe jibu katika hizi aya zilizoshuka. Option ni mbili tu. Nataka maisha ya dunia na mapambo yake, tawapeni haki zenu muendelee. Mnamtaka Mwenyezi Mungu, mtume wake na akhira, Mwenyezi Mungu amewaandalia malipo makubwa. Katika situation kama hii bado Aisha ana wivu vile vile. Ambia ya Rasulullah, nimtake mshauri baba yangu kwa lipi? Sawa. Mimi namtaka Mwenyezi Mungu na mtume wake. Huu ndio uchaguzi wangu. Uso wa mtume ukanawiri kwa yale maneno. Halafu akamwambia, lakini usiwaambie wenzangu mmesemaje.
Hapo sasa.
Usiwaambie wenzangu msimamo wangu huu. Tabani vitu vya kibinadamu ndugu zangu, vinatokea katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam vya kibinadamu. Hawa ni wanadamu wanaishi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali nitawaambia. Sawa, sio jambo la shari. Na kweli baadaye kila mwanamke anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuomba Mtume amuombee maghfira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wote wakarudi katika ndoa ya Mtume, wakamchagua Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Swala la nafaka ndugu zangu linasababisha matatizo makubwa katika nyumba zetu. Ukiweza kuzungumza vizuri na mke wako akakufahamu, semi kwamba ajue siri zako zote, kipato chako chote, mshahara wako wote, la hasha, kuwa na uwazi tu, hali yako ya kiuchumi ikoje, na kumuomba na yeye naye akusaidie katika bajeti ya nyumbani. Wallahi inawezekana sana. Tatizo letu kubwa si wanaume, hatuko wazi kwa wake zetu. Wewe unaishibisha familia yako na ugali na dagaa asubuhi na chai ya rangi na muhogo, lakini wewe unajichana machipsi, masekela, sijui manini huko mjini huko na marafiki zako, halafu unatarajia familia yako ishi katika hali kama hii. Haiwezekani. Au atoe pesa zake asaidie, haiwezekani. Tuwe wawazi katika kuangalia masuala ya nafaka. Wanawake tuwaonee huruma, muonee huruma waume zenu. Wanaume wanahangaika kutafuta riziki za halali. Kweli kama mwanamume kipato chake ni kidogo, kumsaidia ni katika rahma. Abdullah ibn Mas'ud alikuwa ni sahaba maskini, katika maskini masahaba. Amemwoa mwanamke anaitwa Fatima katika wanawake matajiri. Sasa Fatima anamuona mume wake anavyohangaika, pambana na maisha, lakini yeye karithi ana mali wazazi wake wamemwachia. Akamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna zawji Abdullah faqirun atasaddaq alayhi, je, naruhusiwa mimi kumpa sadaka? Akamwambia naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndio, sadaka bora kabisa ya watu wa karibu yako. Kwa hiyo Fatima akawa na sio kumpa sadaka mke wangu nakupa, yani anamsaidia katika yale majukumu ya kimaisha. Ndio sadaka bora. Mwanamke una kipato chako, kwa nini usitoe sadaka yako kwa mume wako? Sasa ya Allah, kwa ajili ya kutafuta radhi zako. Sawa, mume wangu anahangaika, nachokipata mimi natoa sadaka kwa familia yangu kuliko kutoa sadaka sehemu yote nyingine. Hivi ndio Uislamu unavyotakiwa kusaidiana katika masuala ya kimaisha. Maisha yamekuwa magumu sana, wanaume wanahangaika kweli, na wale wanaume ambao ni waadilifu, anajitahidi kadri ya uwezo wake kuleta kila kitu, lakini anashindwa. Kama mwanamke Allah akamjalia kuwa na kipato, basi ni aula kwake kuweza kukitoa kipato hichi kama sadaka kwa mume wake. Ndugu zangu, maisha ya ndoa yameelezewa kwa kina kabisa katika Uislamu na katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni muhimu sana tukafundishana vitu kama hivi. Malaysia sasa hivi kuna miaka karibu 6-7, hali ilikuwa mbaya sana. Wameanzisha sheria katika nchi yao kwamba kabla watu hawajaoana wanapewa semina miezi 6. Wakishaweka nia kuoana, semina miezi 6. Hii Zanzibar imeanza alhamdulillah, na wanapewa shahada. Unapokwenda kwa kadhi kutaka kuoa, unaulizwa, hey shekhe, ile shahada yako iko wapi ya masomo? Hii hapa bwana. Naambia basi kheri inshallah tutafunga ndoa sasa. Lakini kama huna, unaambia hebu nenda kajaze fomu kule usome kidogo. Ndoa ni taasisi Ambayo tunatakiwa tunapoingia katika taasisi hii, mwanamume awe anaelewa mambo ya msingi kama haya ambayo tumeyazungumza, na mwanamke awe anaelewa yanapokuja kujitokeza, anajua kwamba haya ni mambo tulikushajifunza. Lakini wallahi vijana wetu wengi wanaingia katika ndoa, wanaachana katika muda mfupi sana. Ukisikiliza tatizo lenyewe ni kitu cha kijinga kabisa, hakina kichwa wala mguu, lakini watu wameshaachana, wameacha na mtoto labda, ameacha mwanamke mjamzito, familia inaathirika. Mwisho wa siku haya tunayaona mmomonyoko wa maadili yanatokana na nyumba zetu kuwa zinavunjika kwa wepesi. Lakini lao tungezijenga nyumba zetu kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mtu akajua haki zake, mwanamume akatambua haki zake, akajitambua yeye ni mwanamume, akajua tabia za mke wake, mwanamke akajua tabia za mume wake. Hivi ni vitu vya msingi sana. Watu wanaingia kwenye ndoa, wallahi wanaishi miaka 5, 6 bado hawajuani tabia. Huu ni udhaifu mkubwa sana. Qadhi Iyad, mmoja katika wanachuoni wakubwa wa kisalafi, amefika mpaka miaka 95 yuko na mke wake na wanaishi kwa furaha na mapenzi. Vijana wakaenda kumuuliza, mzee, tuambie siri ya mafanikio yako, imekuwaje wewe na bibi yetu mmeishi miaka yote hii? Tupe siri. Akawaambia, maneno yamerekodiwa haya kwenye vitabu. Akaambia, nilipooana mimi na bibi yenu huyu, ile siku ya mwanzo inaitwa Lailatul Dukhla, ndio siku tunaingia chumbani sasa. Karembwa bi harusi yuko pale na mimi niko naye. Akaniomba radhi kwamba anataka kutoa khutba. Yani siku ya ndoa hiyo, mwanamke binti akasimama mbele akaanza, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina, na zile aya zote za khutba zile, usikum bitaqwallahi, sawa eh? Kisha kaanza kutoa khutba, akamwambia, ewe mume wangu mpenzi, Allah ametukutanisha na wewe, sawa, na dua za, lakini naomba nikwambie mambo yafuatayo. Mimi nina tabia ambazo sizipendi na sizipendi hizi tabia zitoke kwako. Akaanza kumuorodheshea. Unachoona wengine wameorodhesha nyingi tu, uongo, ubakhili, matusi, sijui na hivi na hivi na hivi na hivi, akamtajia. Baada ya hapo akamaliza, usika bitaqwallah, khutba imeisha. Mzee akasema sasa, huyu wakati huo ni kijana, sio mzee sasa hivi, wakati huo anapewa hiyo khutba. Sasa mke wangu kanipa hii khutba, sasa na mimi nifanye nini? Sasa na mimi nikasimama na mimi mbele, na mimi nikamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, nikaita khutbatil haja ile. Nikamwambia mke wangu mpenzi, nimesikiliza ulioyazungumza, na mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu katika hizo tabia ambazo umezungumza uzipendi nisizifanye, lakini na mimi sipendi tabia hizi. Kaanza kumuorodheshea naye 1, 2, 3, 4. Anaambia vijana, hii ndiyo iliyosababisha mimi na bibi yenu tumeishi muda wote. Kila mmoja alimueleza mwenzake. Lakini leo watu wako katika ndoa, mtu hajui mwenzake anapenda nini, hapendi nini. Wewe unatoa tu maneno, huelewi yale maneno yatamfikiaje mwenzako. Unatamka tu matamshi ambaye yanakuwa ni sawasawa na misumari ya moto katika kifua cha mwenzako. Lakini hueleza sasa unakasirika nini? Kitu kidogo tu nimekuambia unakasirika. Kumbe yeye hapendi, kila mtu na nature yake. Kwa hiyo ni lazima tuambiane ukweli, na hii inasababisha kuondoa kero nyingi sana. Ndugu zangu wanaume, kama nilivyosema mwanzo, wanawake wameumbwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema rifqan bil qawarir. Alikuwa anamwambia mmoja anayevuta farasi, amepakia wanawake juu, akamwambia fulani, farasi endesha taratibu, umebeba vioo, umebeba vioo fragile, vitu ambavyo vinapasuka mara moja. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rifqan bil qawarir. Qawarir maana yake ni wanawake hisia zao zinapasuka mara moja. Unavyo angalia watoto wako nyumbani, wewe kama una watoto wa kike na wa kiume, mwambie mtoto wako wa kiume, sawa, hebu ondoka hapo, kichwa kikubwa kama boga sijui. Sawa, atacheka ataondoka zake. Alafu mwambie mtoto wako wa kike sasa, hebu ondoka hapo na wewe unakaa kama nini sijui hivi. Subhanallah, ile haitoki kwake Sheikh kabisa. Mwite kijana wa kiume, hivi nilikwambia, anacheka tu, ah bwana mzee bwana. Mtoto wa kike anakuja anakuangalia vingine. Kwa nini? Anakuwa touched mapema zaidi kuliko mtu wa kiume. Maumbile yaliko hivyo.
Unapozungumza na mke wako, chagua maneno. Jua unazungumza na kiumbe wa aina gani. Wanasema mshairi, jarahatu sinani laha iltiam wala yaltaimu ma juriha lisani, majeraha ya mkuki yanapona haraka, lakini iliyojeruhiwa na ulimi halisahauliki, na hususan kwa wanawake. Sababu kubwa za wake zetu kutukataa na kutuchukia ni malimbikizo ya maneno ya kero na kashfa na kejeli ambazo tunazitoa kwao na sisi hatutambui. Kwa sababu tunashuhudia kama wanaume wenzetu. Sisi tunakashifiana, tunachukua, kwani imenidhuru mimi, haijanidhuru, lakini kwake haitoki. Atakupenda, atakuhudumia, lakini kila akikumbuka ile neno anarudi nyuma, anarudi nyuma, anarudi nyuma, anarudi nyuma. Na hii ndio hali ilivyokuwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitambua hilo, na alikuwa akitambua hali ya mke wake Bi Aisha radhiallahu anha. Anamuuliza, anamwambia, malizia nimeongeza kama dakika 5 nilizopewa. Siku hiyo anamwambia, ya Aisha, mimi naelewa idha kunti radhiya anni wa idha kunti ghadbana anni. Mimi naelewa kabisa, ukiwa umenikasirikia naelewa, ukiwa umefurahi na kuelewa. Aisha akacheka akamwambia, wa kaifa dhalika ya Rasulullah, unaelewaje? Anasema ukiwa umenikasirikia huwa unaapa kwa jina la Nabii Ibrahim. Sema wa Rabbu Ibrahim, na apa kwa jina la Ibrahim. Sawa? Hapa najua hapa ni kuna kitu nimefanya hapa. Kwa hiyo baadaye nakwambia Aisha, pole, samahani. Lakini ukiwa hujanikasirika, wa Rabbu Muhammad, na apa kwa jina la Mola wa Muhammad. Kwa hiyo ukikasirika hata jina langu hutaki kulitaja. Akacheka sana Aisha akasema kweli kabisa, lakini sio kwamba sikutaji kwa sababu nakuchukia. Unaona? Basi nalikwepa jina lako, lakini sio kwamba nakuchukia, bali nakupenda mume wangu. Hii ni kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajua hisia za mke wake, anazifuatilia hisia za mke wake. Sasa sisi mara nyingi hatujali hizo hisia. Naambia kama kasirika kanuna, acha anune, kama anataka una akameze dawa, ule dawa ya panya. Sawa eh? Lakini atanipikia chakula, atanifanyia hivi, ni mke wangu, haki yangu. Sio kweli. Maisha yaendi hivyo. Ukishaona tofauti kidogo kwa mke wako, take time, kaa naye, zungumza naye, angalia kitu gani ambacho umemuudhi ili aweze kukirekebisha na afute katika moyo wake. Haya ndio yalikuwa maisha ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imejaa kila aina, ndugu zangu, ya mafunzo ambayo tunayapata katika nyumba hii, na ni bahari isiyoisha kusema kweli. Watu wameandika vitabu na vitabu kuhusiana na mapenzi ya kiromansia yaliyokuwepo kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na familia yake. Sio familia ambayo ilikuwa ya kitajiri kama anavyohadithia Aisha radhiallahu anha, tulikuwa tunakaa mwezi mzima nyumba yetu hakukokwi moto, tunaishia tende na maji. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapatwa na njaa kali. Yani hiyo njaa alikuwa akiipata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi hakuna miongoni mwetu ambayo ameweza kuipata hiyo njaa. Nimalizie kisa cha mwisho cha kuonyesha athari ya neema ambazo sisi tunazikufuru. Nahadithiwa siku moja sahaba mmoja saa 8:30 mchana katika mji wa Madina, saa 8:30 kwa wakati huu na mpaka sasa hivi huwezi kutembea barabarani, joto kali kwelikweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam na tabia ya kailula, kupumzika kidogo akishaswali na akipata riziki. Siku hiyo sahaba anasema anatembea barabarani, ghafla anamuona sahaba mwingine, akamwambia ya hadha, saa hizi unatembea barabarani? Akamwambia sasa na mimi nikuulize hivyo hivyo Sheikh, mbona wewe uko barabarani? Kimekutoa nini? Sasa bwana, shindwa kulala, njaa. Wakati wanaongea maneno haya, wanamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko barabarani. Akashtuka, huyu Rasul sallallahu alaihi wasallam saa hizi anafanya nini? Wote wawili wakamwambia, ya Rasulullah, ma akhraja, kitu gani kimekutoa fi hadhihi saa, katika muda huu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, kilichowatoa nyinyi wawili ndicho kilichonitoa mimi. Njaa, huwezi kulala. Imagine hali hii ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, alafu fikiria hali yako wewe sasa. Akasema basi twendeni kwa sahaba mwingine pale Al-Ansari, yule ndugu yetu ana mifugo, ana mbuzi, ana nini, anaweza kutukirimu. Kweli wakaenda.
Yule sahaba alipoona wanakuja, akamwambia mke wake, huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wenzake, tayarisha chakula. Ile hali tu ameiona, kaingia haraka haraka, maziwa nini, asali, tende kidogo, mkate, kwa kuna nyama nyama zimebaki pale zikaletwa. Sharafu kubwa, mtu anatembelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawakaribisha, kala kile chakula, wanakula. Kwa kuna nyama kidogo za kukausha zile, akamwambia na mwenye nyumba, naruhusiwa kuchukua kidogo hii kama take away tunasema sasa hivi. Naam ya Rasulullah, naam. Akamwambia innaha li binti Fatima, ampelekea binti yangu Fatima, hajaonja nyama hizi muda mrefu. Kaichukua. Kisha baada ya pale akawageukia masahaba wenzake na kuambia, thumma latusalunna yauma idhin anin naim. Ndugu zangu, tutakuja kuulizwa na Mwenyezi Mungu kuhusiana na neema hii. Subhanallah, neema ya takrima ya chakula. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kutuuliza siku ya Kiyama, hii neema mlifanyia nini? Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tuna neema ngapi? Tuna shida kweli katika familia zetu, tuna matatizo kweli, lakini hivi kweli ilifika siku 3 siku 4 haujawashwa moto, hakijapikwa chakula? Kwa nini tunakufuru neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini isiwe ni sababu ya familia zetu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka anafariki, wallahi hajawahi kuonja mkate wa ngano akashiba. Haya ni maneno ya Anas, sio ya kwangu. Anas ibn Malik aliishi muda mrefu katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na aliona ndio sahaba wa mwisho kufariki, aliona neema zilizojitokeza. Siku hiyo amekaribishwa katika karamu kubwa, ameshindwa kula. Anas analia, mbea Anas, ma yubkik, kitu gani kinakuliza? Anasema wallahi abki, namkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kula mkate huu tunaokula mimi na nyinyi sasa hivi hapa wa ngano, mpaka amefariki hajawahi kuja akashiba, kama alipata ni kipande tu. Leo tunaishi katika neema sisi, namkumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na nyinyi ndugu zangu, wallahi tunaishi katika neema kubwa ukilinganisha na walivyokuwa wakiishi Mtume na maswahaba zake. Lakini tunakufuru neema, hatuzioni, tunaharibu familia zetu, nyumba zetu kwa sababu ya dunia, kipato, sijui nini, bila kuangalia tunaishi kwa ajili ya nini. Tunatafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo letu la kuwepo hapa duniani ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Ndoa zetu ziwe ni ibada ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio maeneo ya mapambano na malumbano. Na kupata radhi za Mwenyezi Mungu, ndugu zangu, sio kazi nyepesi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, hadithi nzito, mukhifu, inatisha, mmoja wenu katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu awe anaburuzwa kichwa chini ardhini tangu alivyozaliwa, ila an yamuta haraman, mpaka afe akiwa amezeeka. Kazi yake kuanzia asubuhi ni kuburuzwa tu kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. La haqarahu dhalika yawm alqiyama, angeichukia ibada hiyo siku ya Kiyama, kwa sababu haina thamani yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kupata radhi za Mwenyezi Mungu sio jambo jepesi, kunahitaji kusacrifice, kujitoa muhanga, kuvumilia, kusubiri, kuvumiliana katika maisha ya ndoa, kuzungumza, kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu katika maisha ya ndoa ni ibada kubwa kabisa ambayo wanandoa wote wanaipitia, kama tulivyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbora wa kiumbe na mbora wa familia, jinsi ambavyo wamepitia katika changamoto mbalimbali katika ndoa zao. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.